Matengenezo yaliyofanyika, Yanga ndo anakuwa timu ya kwanza kuchukua alama tatu. Tafsiri yake nini?
Mimi niliwaambia kinachoamua matokeo sio pesa mlizoweka kurekebisha uwanja. Kinachoamua matokeo ni quality ya mchezo utakayoonesha. Yanga hata kama asingechangia hata kijiko katika huu uwanja, Yanga ana quality ya kushinda kokote. Ameshinda Rwanda, ameshinda kwa Chamazi, hawezi kushindwa hapa.
Stefano Aziz Ki amefunga hat-trick, unamzungumzia vipi leo?
Yule ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye profile kubwa na ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, na Aziz Ki ndiyo kiungo bora msimu huu katika ligi ya NBC.
Mkubwa sana, sio mkubwa. Wewe sema alikuwa analogwa na Faisali. Alikuwa analogwa na Faisali.
Sijaona kumlinganisha naye.
Hata ngoma.
Nisikize nikwambie, ubora wa mchezaji unaonekana pale timu inapozidiwa. Aziz Ki timu inapozidiwa anakuwa na msaada. Angalia alichokifanya leo. Yanga ashaongozwa, Yanga ashafungwa. Aziz Ki anafanya uwezo wake binafsi na anapata matokeo. Mimi kiukweli mpira mzuri na upata Yanga.
So far unadhani kuna utofauti gani kati ya Simba na Yanga kadri siku zinavyozidi kwenda?
Tofauti inaanza kuonekana. Yanga wana wachezaji vijana. Yanga wana wachezaji ambao hawachezi na majukwaa. Yaani wenyewe wanafunga alafu nyie ndio mnashangilia. So yeye anafanya sio, hawana mambo hayo. Kwa hiyo tofauti ya wachezaji wao na wetu, kwanza ni wachezaji vijana, pili ni wachezaji wanaojituma, ni wachezaji wenye nguvu na wanatamani timu yao ishinde.
Kesho Jumanne mnacheza vipi? Mnarudiana na Ahly.
Yaani sisi kuhusiana na game yetu mimi nasemaga mara kwa mara ile imeisha. Al Ahly anatuzidi hadi dhambi. Acha uwezo, wanatuzidi hadi dhambi. Kila kitu tunachokijua kwenye timu wanatuzidi, uwekezaji, mashabiki, sijui nini, fitina.
Baba we mwamba.
Unaendaje kumfunga Al Ahly kwake? Ile siku hapa kwa Mkapa ilikuwa ndo sehemu ya Simba kutangaza jina lake.
Hii imeenda.
Wamefanya nini?
Kwa hiyo unamaanisha unaenda kukamilisha ratiba.
Ratiba. Yaani mimi nadhani sasa hivi Simba wanajipanga na mechi zijazo, maana hizi ishaisha.
Dhambi zako tunampa Onana. Dhambi zako atabeba Onana baba, una dhambi tena.
Dhambi zako alibeba Onana.
Onana dhambi zako.